Mimi naingia wewe unatoka.
Yaani huwezi amini nilikuwa naenda kazini. Yaani nilikuwa na wahi, umeniwahi sasa hivi hapa.
Sasa itakuwaje hivi? Mwenyewe nimekumisi hivi.
Sasa mimi nataka niende kazini lakini kuna mfanyakazi yuko ndani, hujawahi kumuona. Hebu ngoja nimuite ili muweze kufahamiana. Sawa baby.
Kwa mimi nimemfuata mfanyakazi au nimekufuata wewe?
Baby, si unajua mimi natafuta hela kwa ajili yako. Eh? Shida nini? Mimi naenda kutafuta hela kwa ajili yako. Mke wangu.
Basi sawa, nitakaa nitakusubiri mpaka urudi.
Eh? Wewe punga sese. Punga sese.
Bosi.
Hem, njoo basi mara moja. Fanya haraka eh? Basi usinune basi, sawa.
Sijanuna ila sijapenda.
Tajiri.
Vipi?
Kwema tajiri.
Uko poa?
Niko poa, niambie. Sasa unasema ndo kazini.
Sasa sikiliza.
Ngoja bibi, msichana mwenyewe ndio huyo.
Ndio huyu.
Mbona kama Mswahili Mswahili?
Si unajua tena wanawake hawa wanapenda kuongea ongea sana afu inabidi uzoee. Sikiliza.
Alafu ngoja baby. Yaani mbona kama mchafu mchafu?
Jamani, bosi kwa nani huyu?
Subiri, subiri, subiri. Huyu ndio yule mwanamke wangu mimi nakwambia.
Ndo mkeo.
Huyu ndio mke wangu mimi. Naomba mzoeane tu.
Kwa hiyo nikimwona mkeo kama nimekuona wewe.
Aswa wala hujakosea. Baby.
Shikamoo tajiri wa kike.
Baby.
Marahaba.
Baby. Mbona hivyo lakini unajua mimi nataka niongee na wewe ukiwa na furaha.
Sawa.
Eh? Sina kutambulisha mara ya kwanza kweli inakuwa hivyo? Okay.
Unaitwa nani?
Naitwa Punga la Mapunga.
Sasa sikiliza. Mimi
Karibu bosi wangu, yaani ujisikie uko nyumbani.
Kwani mpaka unishike? Asante.
subiri, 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 subiri.
Tajiri.
Mimi nataka niende kazini. Sawa eh?
Sawa.
Nataka nikuache naye huyu. Kuna vikazi kazi jaribu kuvifanya, afu kuna mazingira fulani nimeyaacha, utamuonyesha huyu yako juu ya kabati pale, sawa?
Haina manyepe manyepe bosi wangu, haina manyepe manyepe, haina shida.
Sawa eh? Kuwa makini, sawa eh? Sawa.
Haina shida. Jisikie uko nyumbani tajiri.
Baby.
Usikawie kurudi, sawa.
Sawa. Narudi sasa hivi, sawa?
Hatuna, alafu bosi tunapishana. Mimi unajua nikiwa nakuja yeye ndo anakujaga, siku nyingine ndio maana tunapishana, sijawahi kumuona.
Huyu si mke wangu mimi, muda mwingine anakuja hata saa 6 huyu tayari ushaondoka.
Nishaondoka.
Saa 6 usiku lakini maana nakujua.
Hapa. Bosi wangu wa kike, karibu ingia ndani, jisikie uko nyumbani. Na mimi ndo bosi wangu, karibu, karibu, pita, kapita tu ndani.
Basi haya bibi.
Haya baby,
Haya. Punga. Kuwa makini, sawa eh?
Haina manyepe manyepe bosi. Nipo naye hapa bosi wangu wa kike.
Haya. Haya.
Karibu tajiri. Pita tu.
niambie kijakazi, maana nikuite kijakazi, umeambiwa uniingize ndani nikapumzike na mzigo wangu juu ya friji unipe, umekuja kunifikishia mlangoni. Sasa sijui maana yako nini. Mwisho wa siku tu nitafute lawama nimwambie bosi wako aje akufukuze kazi. Maana wadada wa kazi ndo mnavyokuaga, mnagubu.
Yaani nakuhurumia mpaka nakuhurumia tena. Japo mwenyewe una mashauzi ya paka kwenye mavi kujipaka, lakini mimi sio shida zangu. Kwa vile nimetoka kukupenta, lazima nikuambie ukweli. Hivi mimi friji langu bovu kwanza, lazima nikuambie ukweli. Hivi unajua tabia zote za kuhusu bosi wangu? Bosi wangu achague bague atakayemzika mjui. Bosi wangu mimi ni kama gari la taka, mtaa mzima maana ananuka yeye hapa. Hachagui mwembamba kwake, mnene wa kwake. Nakwambia kama ulikuwa unajua unapata sijui mume wa kukuoa, uje upata nusu hapa. Yaani umevaa gaba vagila. Umeliacha kopo umeshambia upawa jaja. Hakuna mwanaume hapa.
Msubiri kwanza. Punani unaitwa nani tena?
Punga sese unauliza una lutwitwi.
Punga Sese. Hichi unachokiongea yani maana unanichanganya mpaka nashindwa nikuulizaje. Yaani unamaanisha nini kusema?
Wewe usipate muhaho. Huo ndio ukweli kuhusiana na bosi wangu. Bosi wangu anajifanya na kupenda. Kanitambulisha pale leo, lakini ukitoka wewe hapa naingia mwenzako. Wa pinki mama, mweusi, mwekundu. Bosi wangu yani hachagua bague atakayemzika hata amjui. Sasa nikwambie, na wewe naye hapa wewe mwenyewe mtu wa mjini mjini.
Kwamba msubiri kwanza Punga Sese, ukiniangalia mimi nina kasoro gani? Eh? Kwamba mpaka huyu mwanaume anibadilishie wanawake humu ndani kila siku. Kwa okay.
Wewe usipate siresi. Yaani unaitwa maji ni paso beseni. Yes anajifanya.
Kwa hiyo ngoja kwanza Punga Sese. Kwa kumbe ndio maana kuna muda nikimpigia simu hanipokelei simu, kesho nikija kumtafuta ananiambia muda unanipigia nilikuwa nishalala. Kumbe huo muda ananiambia alikuwa shalala, unakuta ameingiza madem zake humu ndani. Maana kuna siku nilikuja, huwezi amini nilirudia getini.
Kaniambia sipo.
Ana mademu mwagalu mwagalu, yani midemu hivi. Na wewe kwanza wewe una shida gani mwenyewe? Mbona mrembo tu dada yangu wewe? Eh? Kwanza unaona tu umemstiri, umemuonea huruma wewe. Kwa hadhi yako wewe vyongo vya Bombadia, hutaki kuwa na mwanaume namna hii. Kwa anakaa kwenye nyumba hii banda ya mbuzi mabonde maporomoko. Wewe inabidi uwe na wanaume wa maana. Mimi nataka nikutie sokoni wewe. Nikupe madanga ya maana mjini hapa. Hiyo inatomanga maji ni paswe beseni. Yes, anajifanya malaya. Sasa wewe mkomeshi. Wewe mchuna jifanya kama uelewi kitu. Wewe kuna mchuna nakwambia, na mimi nakutafutia madanga, unawachuna wewe, tunaishi mjini mjini hapa vizuri. Na najua ukipata madanga ya maana, mimi huwezi kuniacha. Mimi nataka teseka. Shogile, mimi nataka teseka mahidiha.
Na ninakuachaje wakati ni mtu ambaye umenifumbua, yani nilikuwa sijui chochote. Mwisho wa siku mwanaume kuja kuniletea mi UTI migonjwa ajabu ajabu. Sikuwa najua chochote.
Na ukiendelea kuwa naye huyo atakuletea mdiho. Yaani wewe cha msingi mimi nachokushauri, wewe mchune, mchune. Yesu aliyefanya mjanja. Hiyo inatomaga maji lipaswe beseni. Mbwai mbwai, moto moto. Habari ndio hiyo.
Sasa nitamkomesha. Yes, anajifanya chizi. Mimi nitamuonyesha utaira. Si anajikuta mtoto wa mjini. Mimi nimeamua kuwa naye, hana chochote, yani hana ile la maana kusema ya kunishtua. Hana. Nimekubali kupanda daladala kwa sababu yake. Nimekata kupanda marenji na panda daladala kwa sababu yake. Afu mimi mwisho wa siku anaona mimi mpumbavu. Ananiletea wanawake huku ndani kama nguo, si ndio?
Sasa nisikilize bosi wangu.
Nitamfurahisha.
Yesu anajifanya zipe zipe. Sasa wewe uzipe zipe mfanyie umezaliwa nao. Sasa nikwambie, maana nimeuboja mambo mengi sana hapa. Nimeuboja kama mlevi aliochanganya pombe. Sasa nikwambie tajiri, yaani hapa udugu wangu nina shida na shilingi 2000 tu. Nisaidie shilingi 2000 hapo. Maana kwa ubuyu mzito nilokuambia, ukinipa 2000 utakuwa mwenyewe kwa kweli udugu wangu.
Hapo juu ya friji ameacha shilingi ngapi?
Ameacha shilingi 50,000.
Twende nikupe 10,000, achana hiyo 2000. Twende.
Yaani nakunwa pale vimiguu vya kuku, nikitoka pale miguu ya kuku naenda kulewa. Ni wakati wa furaha hewa, mimi ndio maana nimekupenda tajiri. Jamani, nani mchana mchana kusumbua? Bosi kaenda kazi, nani nagonga gonga huyo?
Mama mwenye nyumba.
Mwana mpotevu, yani nilikuwa nakusubiri kwa hamu na damu hapa uje.
We.
Jana bwana hapa limetokea sakata la hatari. Ni kwa vile tu simu yangu ilikuwa haina dakika, ila nilikuwa nataka nikupigie.
Sakata gani hilo?
Tabia za bosi wangu. Nilikwambia kuhusu bosi wangu kama ni malaya. Basi jana nakwambia katoka mwanamke huko, katoka mkoani, alimtumia maokoto. Jana ndo kafika hapa. Wametinduana we siku nzima. Akatoka akaondoka jioni ile. Usiku kaja mwanamke mwingine. Katinduana naye we. Ilipofika usiku mida kama saa 6 kaondoka. Monile ndo unatimba wewe hapa, unatia mguu wako.
Mbona nitakufa na pressure? Kweli unaongea lakini.
Asa Feti unauliza na lutuitui. Mimi nataka kudanganya. Nilikuwa nakwambia kila siku hapa kuhusiana na ubosi wangu kwamba ni malaya. Bosi huyu hakufai, wewe mchune tu. Na ikiwezekana mimi nimekwambia mimi na baba hapa mjini kibao. Nikuweke kwa baba nikutie sokoni. Umbebe hata mimba mbaba mmoja. Akuweke mjini hapa akule. Ila wewe unielewe, unang'ang'ana na huyu nani huyu mwanaume wewe, bosi wangu. Bosi wangu mwenyewe hakupendi maskini ya Mungu.
Sikia sasa nikwambie ndugu yangu, nashukuru kwa kuniambia. Ila naomba mimi niingie ndani yako asijue kama nimekuja.
Haina manyepe manyepe, ila mimi ndo nakwambia hivyo. Wewe kama unaendelea tu kuwa naye huyu, umekuwa kitenzi kilazimishi tu, lakini huyu mwanaume, huyu bosi wangu wala hana mapenzi na wewe Feti. Niamini mimi hapa, mimi ndo mfanyakazi wake hapa, naona wanaoingia na wanaotoka.
Kweli.
Na saizi kaenda kazini.
Yaani mwaka huu naona kabisa ukimwi huo unakuja kuniua.
Anakuja kuwa una mdiho. Sasa Feti tajiri, kwa vile nimekwambia ubuyu huo, jambo liko wima hilo. Sijui unanielewa Shogile. Naomba hapo udugu wangu nipe hata shilingi 5000 niende ndevu bapo nikachambe koa haraka haraka kama bosi hajarudi.
Nilijua tunataka hela shoga yangu. Mimi nakupa hii hapa buku. Kanywa soda, akija akinipa hela mimi nakupa.
Sasa hebu 10 na ya kazi gani jamani? Naenda kununua nguo ya mtumba.
Sio kunywa soda.
Hiyo buku 10 naenda kununua nguo ya mtumba. Bwana niongezee hela bwana, nipe hata 5000.
Nimekwambia nitakupa.
Yaani ubuyu wote wewe Feti unipa shilingi 1000 kweli?
Si nimekwambia nakupa, akirudi akinipa hela nakupa. Yaani ukimwona tukarudi, wewe nigongee.
Leta hiyo hela. Aingia ndani basi. Mahidiha, kidawa. Hayawi hayawi amekuwa diadia. Mambo kwa ushahidi. Bosi wangu ameingiza mwanamke. Ndio hapo ndani muda huo anatinduana.
Njoo haraka, njoo uje kupambania ndizi wa mgomba wako. Njoo haraka nakwambia. Wapo ndani muda huu. Nakwambia mimi kila siku bosi wangu, eh? Huwezi kufukuza kuku peke yako. Huyu tajiri hapa hauko peke yako. Njoo ufumanie hapa nakwambia. Njoo uje kumjazia nzi. Ndio nakwambia hapo wanatinduana. Sasa tajiri, madam Mahidiha, naomba shogile hapa uniingizie hata shilingi 5,000 ndugu wangu. Na njaa sijakula. 5,000 tu 5,000. Mimi huwezi kunikuta hapa, nishachomwa betri naondoka. Wewe njoo kufumania. Bosi wangu. Namba ndio hii, jina lipunga la mapunga. Aya Mahidiha. Aje kufumania hapa nakwambia, niingizie maokoto mimi niende kajili mbwase pambe tu.
Nisikize nikwambie Feti. Huyo dada huyo anajiita nani? Punga.
Punga.
Punga. Punga sese.
Punga sese.
Akija hapa tumfurahishe. Hela zetu atarudisha. Yaani alitegemea kwamba labda tutaanza kupigana, sijui watu wadada wakishajua wanatembea na bwana mmoja tuanze kushikana, hapa kanoa. Yaani akija hapa tutamfurahisha.
Mwanaume kwanza mwanaume akiwa hana hela ndo mnagombana, lakini chako wewe upewe matumizi yako.
Ehe. Napewa.
Mimi napewa vizuri.
Sasa mimi ni simu shogangu, mimi simu moja.
Kwa hiyo tuwezi kugombana.
Jamani, tajiri, boda boda iko nje hapa, nipeni maokoto nikalipe boda boda.
Bora umefika. Tajiri
Subiri, subiri shogangu kwanza.
Huku tu 1,000.
Tulie. Nyo. Mwanaizea mchambia stili wewe usiojua vibaya. Fanya kutupa hela zetu.
Jamani, sikanipa bosi wangu huyu hapa.
Naomba hela yangu, naomba hela yangu ambayo nimekupa jana.
Dada una haya wewe.
Nipeni basi kwanza hela nilipe boda boda yuko nje anasubiri.
Wewe, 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 wewe ulikuwa unachukua hela kwa huyu. Unakuja kwangu unachukua. Umetukutanisha, utugonganishe kwamba ukizani kwamba tutagombana sijui tutapigana.
Ili tugombane.
Hapa umenoa. Hatupigani. Afu kwanza tushakubaliana sio wakiweza. Uongo shoga yangu?
Tushakubaliana.
Kama tulivyoongea matumizi unapewa upewi.
Napewa.
Mimi napewa. Kwa hiyo usitaki kutugombanisha. Yule mwanaume tunaye.
Na tunatamba naye. Sijui unaelewa?
Na mimi naona kwangu mimi hapa betri limeingia kutu. Yaani
Ehe. Sasa leo dada hela yetu utatupa.
Hela yangu.
sasa unajua sisi hapa ni wanawake. Na wanawake ni kupendana. Wanawake ni kushibana. Wanawake ni kuelewana.
No, no.
Wanawake. Naomba ni basi kwanza hela boda boda.
Wewe pungasese, wewe pungasese hela utatoa.
Wewe unanitania, mimi hela yangu natoa. Hela yangu natoa.
Oya, oya.
Naomba hela yangu.
Oya. Mimi nakurukia vichwa, mimi mtoto Arusha mwenzio nakutia bonge.
Kwa hiyo ngoja kwanza.
Nashuka na hayo meno.
Kwani wewe Feti umenipigia simu hapa ili nije kufanya nini? Si umenipigia simu hapa ili nije tuje kuzungumza nikwambie mafaili ya.
Mzungumze kuhusu nini? Kuhusu nini? Tunaomba hela. Tunaomba hela bwana, hebu bwana tunaomba hela.
Kwa hiyo nimekubaliana kwa wakenza. Msubirini basi kwanza.
Tunaomba hela.
Subiri kwanza. Bosi! Bosi. Pigieni bosi wangu simu jamani.
Tunaomba hela. Shenzi kabisa huyu.
Yaani nilipanga nimkomeshe mimi huyu.
Na huyu huyu tunaye nakwambia tuunge naye humo humo tusimwache.
Bosi wangu, yalopita si ndio tugange yajayo. Na alotenda kosa asipokubali kosa basi hawezi kujua kosa lake. Mimi nimejua kosa langu bosi wangu, na maisha ya mtaani huko ni magumu sana. Tangu nifukuze kazi pale nazidi kuporomoka tu, afya yangu inazidi kupukutika tu. Unaona jinsi nilivyokonda nakwambia, kama mwiba samaki. Kwa hiyo naomba tajiri uweze kunisamee. Na mimi nimekiri kweli, nilikuwa nawaambia wanawake zako yote yanayofanyika pale, nilikuwa napiga simu aje kufumania, lakini bosi wangu naomba unisamee, unirudishe kazini. Mimi na tumetoka mbali sana.
Hivyo unajua Pungasese, wewe unazungumza sana. Na mdomo wako wewe ndio umekuponza. Ha?
Na mimi mwenyewe najua kamdomo aka bosi.
Sasa kama ushajua kuka mdomo, kwani unakuwa unaongeongea? Yaani unashindwa kufanya kazi zako, unaangalia mambo yangu mimi. Kweli? Serious? Mimi sihitaji kuongea sana. Mimi kuna sehemu hapo nataka niende. Naomba uende nyumbani sasa hivi.
Bosi umenisamee.
Sihitaji maneno mengi. Naomba uende, utawakuta nyumbani, uwasaidie saidie kazi ndogo ndogo. Sawa?
Nyumbani ipo nani?
Bwana, utakayemkuta kwani wewe ina maana hujui au?
Bosi kwanza nashukuru kwa kunisamee bosi wangu. Bosi unalana. Unalana bosi, unalana. Una baa bosi wangu.
Hebu naomba uende bwana.
Aya.
Maneno yako mimi nishazoea tena.
Nashukuru kwa kunisamee tajiri. Una mbambamba.
Haya, sawa.
Unalana tajiri, unalana. Jamani bosi kanisamee. Mahidiha, Hivi unajua huyu bosi wangu, huyu nani, huyu mwanaume wako huyu, asipokufa na kilo 2 atakuja kufa na kilo 1 huyu. Anajua kuyazoa magonjwa, anajua kuzoazoa wanawake, kusanya kusanya huyu baba. Ai! Hey.
Hivi Pungasese, mbona wewe ucomment? Wewe ulifukuzwa hapa mara ya kwanza kwa sababu gani? Si kamdomo aka kamdomo.
Kamdomo ndio naombea.
Ehe, na sasa hivi unataka kufanya nini tena? Au unachokifanya hapa kitu gani? Wewe unajua unachokitafuta utakipata. Alafu sasa hivi wala sitokutetea, sitoingilia. Tena mimi nitakuwa wa kwanza kutilia mkazo wewe usirudi hapa. Wewe unachokitafuta utakipata Pungasese.
Basi nilisahau bosi wangu, si unajua jasiri aachi asili.
No.
Jamani punga nawe noso punga. No, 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 no. Punga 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 sese. Kare tare tabala punga sese. Wega faka wasta punga sese. Punga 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 sese. Kare tare tabala punga sese. Wega faka wasta punga sese. We jamani punga nawe noso punga.